Uncle Shamte amemtaja mtu aliyehusika kuvunja mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, na hii imetokea baada ya shabiki kuuliza ni nani ambaye alihusika kuvunja mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari. Mwisho wa siku bana, Uncle Shamte akanyosha maelezo na kusema kwamba mtu ambaye alihusika kuvunja mahusiano hayo ni mtu wa karibu kabisa katika familia kwake Diamond Platnumz, na hii ikapelekea kuchanganya vichwa vya wakurungwa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Uncle Shamte. Na kama unavyojua bana, watu wengi sana wakawa wanauliza maswali mengi sana ambayo hayakuwa na majibu. Ni nani basi ambaye atakuwa amehusika kuvunja mahusiano hayo ya kimapenzi? Mwisho wa siku huku na huku, kusakura huku na kule, watu wakamhusisha Mama Dangote, lakini mwisho wa siku pia wakamhusisha Esma Platnumz, lakini mwisho wa siku pia wakamhusisha na manager wa Diamond Platnumz, amzungumzia Sallam SK. Sasa hapo ndipo ambapo mbanga zikazidi kuanza. Sikiliza, hii ni zaidi ya story unaipata kupitia KIM Media. Hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umegusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa ambayo itakutaarifu kusema kwamba mzigo mpya kabisa utakuwa umetua mjini YouTube, ili upate nafasi nzuri kabisa ya kuenjoy kilichokuwa bora na sahihi kwako katika mwaka huu hapa 2021, si ndio? Katika mwaka 2021 hakikisha kwamba usiwe mchoyo kwa kushare kile ambacho tutakuwa nakitazama kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Always tunahakikisha kwamba tunakumilikisha kilichokuwa bora na sahihi kwako, na hii tumekumilikisha na ifanye kuwa ni ya kwako kwa kuendelea kushare mfululizo wa matukio yote makali ambayo yatakuwa yanapostiwa kupitia KIM Media, si ndio? Lakini pia unaweza kujiuliza maswali mengi sana, kwa nini naambia kwamba ni subscribe? Na ni hivi pale ambapo tunakuambia kwamba usisahau kusubscribe ni kwamba tunakuweka katika nafasi nzuri kabisa ya kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yatakuwa yanapostiwa kupitia KIM Media, si ndio? Mambo ni moto, mambo ni fire, kina mwanaume kupitia KIM Media. Kwa hiyo hakikisha kwamba hupitwi na chochote kile ambacho kitakuwa kina happen kupitia KIM Media kwa kusubscribe ama kwa kugusa alama ya kengele hapo chini, si ndio? Inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Umetisha kina mwanaume. Asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment, pia umetisha kina mwanaume kwa sababu ulichokuwa unakifanya umefanya kilichokuwa sahihi, alafu ni bora kinoma noma. Chenye unafanya ni nzuri Tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media, si ndio? Asante na karibu sana. Ebana, miongoni mwa kitu ambacho unapaswa utambue ni kwamba adui siku zote huwaga hatokei mbali, na kile ambacho kimetokea katika familia kwake Diamond Platnumz baada ya kuonekana kabisa mtu ambaye anahusika kuvunja mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari ni kwamba hatokei mbali, na hii imetokea baada ya mtu mzima Uncle Shamte kuulizwa na shabiki kupitia comment, alafu mwisho wa siku baada ya Uncle Shamte kuijibu ile comment, hapo ndipo ambapo mbanga zikazidi kuanza baada ya Uncle Shamte kusema kwamba mtu ambaye alihusika kuvunja mahusiano kati ya Diamond pamoja na Zari ni kwamba hatoki mbali, yani ni mtu wa karibu kabisa katika familia kwake Diamond Platnumz, kwa sababu jamaa amesema kwamba mtu ambaye amehusika kuvunja kapo hii ni kwamba wanapishana naye kila siku. Sasa miongoni mwa kitu ambacho unapaswa ufahamu ni kwamba pale tu ambapo Uncle Shamte aliandika kile ambacho amekiandika, basi maswali mengi sana akaja kwa wakurungwa, alafu mwisho wa siku bana, kila mtu akawa anachukua kile ambacho amekiandika Uncle Shamte, alafu akawa na relate na matukio. Sasa pale ambapo alikuwa na relate na matukio, hapo ndipo ambapo mbanga zilizidi kuanza baada ya kuhusishwa manager wa Salamu wa Diamond Platnumz, namzungumzia Sallam SK, lakini pia baada ya kuhusishwa pia Mama Dangote, mama wa Diamond Platnumz, lakini pia akamhusisha Esma Platnumz. Sasa sababu za msingi kabisa za kuwahusisha watu hawa watatu ni pale ambapo inasemekana kwamba hawa watu bana walikuwa na sitofahamu na Zari. Nazungumzia kama pale ambapo walionekana kabisa hana maelewano mazuri na Zari za Boss Lady, hapa ndipo ambapo watu hawa wakahusishwa. Sasa sikiliza, mambo yamezidi kuwa mengi kinoma baada ya kuonekana kabisa basi watu hawa watatu waliohusishwa kuna namna moja ama nyingine wanaweza kuhusika. Sasa sababu ya kwanza kabisa kuhusishwa Esma Platnumz ni pale ambapo alionekana kabisa mambo mengi sana alizungumza kusema kwamba Esma Platnumz alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa na roho mbaya sana kwa mawifi zake, na miongoni mwa wifi zake ambao aliwafanyia roho mbaya ni Zari the Boss Lady. Kwa hiyo hii ingapelekea labda kurungwa kumhusisha Esma Platnumz na kile ambacho kimetokea baada ya kuonekana kabisa ni miongoni mwa watu ambao walihusika kuvunja mahusiano ya kimapenzi kati ya Zari pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini mtu mwingine ni Mama Dangote, na Mama Dangote bwana, kwa kipindi cha nyuma kidogo ama kwa kipindi cha muda mrefu alionekana kwamba hayuko na maelewano mazuri pia na Zari the Boss Lady, na hii imetokea baada ya kuonekana kabisa design fulani hivi kama Zari bana na Mama Dangote hawana maelewano mazuri pale ambapo inaonekana kabisa Mama Dangote hakumposti sana Zari kama ilivyokuwa kawaida yake, lakini pia kuna vitu fulani hivi ambavyo vilikuwa vinaashiria kama hawana maelewano mazuri. Kwa hiyo hiki ikafanya pia Kurungwa kumchukua Mama Dangote pia kumweka katika listi ya watu ambao pia wanaweza kawa wamehusika kuvunja mahusiano ya Mama Dangote, Zari the Boss Lady pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini mwingine ni Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz, na pale ambapo Romy Jons alinyosha maelezo kupitia akaunti yake ya Instagram akaandika kusema kwamba Sallam SK, kwa nini hujaenda kula futari kwa Mama Tiffah? Je, au kwa vile una ugomvi na Mama Tiffah Dangote? Mambo akawa ni mengi kinoma noma pale ambapo ilionekana kabisa pia Sallam SK ni miongoni mwa watu ambao pia wana bifu na Mama T ambaye ni Mama Tiffah Dangote. Na mwisho wa siku bana, pale ambapo inaonekana kabisa Sallam SK yuko na bifu na Zari, hapo ndipo ambapo mbanga zilizidi kuanza. Kwa hiyo watu hawa watatu wakahusishwa kwa kile ambacho kimeandikwa na mtu mzima Uncle Shamte. Sasa kile ambacho alikiandika Uncle Shamte kupitia akaunti yake ya Instagram, mambo akawa ni mengi kinoma noma. Jamaa aliandika kitu fulani hivi ambacho kikapelekea kusema kwamba hapa kweli basi alihusika kuvunja mahusiano ya kimapenzi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari, yuko karibu kabisa katika familia kwa Diamond Platnumz. Na shabiki aliyeuliza anaitwa Irene Baraka. Aliandika, jamani, hivi nani aliyovunjaga haya mahusiano? Basi Uncle Shamte akajibu kama hivi, tunapishana naye da humu humu. Yani ni miongoni mwa washikaji ambao labda ama ni mtu ambaye yuko huku kudaa, alafu pia yeye ndo ambaye alihusika kuvunja mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini kwamba hakikisha haupitwi na chochote kile ambacho kitakuwa kinatokea kwa kusubscribe, lakini pia kwa kugusa alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa video zetu kali zote ambazo zitakuwa zinatokea kupitia KIM Media, si ndio? Hii ni kwako kabisa, tumekubarikisha katika mwaka huu hapa 2021. Mimi naitwa Otman Rogers Budon OG, babake na Erin kabisa. Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Chenye unafanya kila siku ni nzuri, tamsafi OG. Lakini pia nikuambie kwamba usisahau pia kuwashtua washikaji zako kwa kile ambacho kitakuwa kinatokea kupitia KIM Media. Yaani pia washikaji zako pia waweze kupata time nzuri ya kuendelea pia kuenjoy burudani nzuri kabisa kupitia KIM Media. Alafu inakuwa ni nzuri, tamsafi OG. Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee. Bye bye na kwaheri kwa sasa.